Mpaka hivi sasa zimepita takribani wiki mbili tangu mwamba Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba nyingi sana uwanjani, akiweza kucheza kama beki wa kulia, beki wa kushoto, lakini pia beki wa katikati, bila kusahau kiungo wa kati. Ni kwamba tangu mwamba huyo kutambulishwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na mpaka hivi sasa hajaonekana katika mechi yoyote akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans tangu mwamba huyo atambulishwe na kikosi cha wananchi Young Africans akitokea katika kikosi cha Singida Black Stars. Taarifa zimeweza kuwekwa wazi juu ya mwamba huyo, ni tatizo gani au changamoto gani ambayo imeweza kumfanya mpaka hivi sasa hajaonekana uwanjani au hajaonekana katika mechi yoyote tangu ajiunge au tangu asajiliwe na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Baada au tangu mwamba huyo kutambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi, hajapata nafasi yoyote au hajapata mechi yoyote ambayo ingemfanya aweze kuingia uwanjani na kuonyesha makali yake tangu avae uzi wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Taarifa zinasema mpaka hivi sasa usajili wa Israel Patrick Mwenda bado haujaonekana moja kwa moja uwanjani kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans tangu ahamie Yanga kwa mkopo akitokea Singida Black Stars, huku wengi wakiwa huenda hawafahamu nini kinaendelea mpaka hivi sasa kwa Mwenda haonekani uwanjani akiwa na uzi wa Yanga Africans, mabingwa watetezi au mabingwa watetezi msimu 2023 24. Sababu kubwa ya Mwenda kutokuonekana uwanjani inatokana na Young Africans mpaka hivi sasa kutokukamilisha malipo ya Augustine Okrah baada ya kushindwa kesi ya madai dhidi yake, hivyo TFF kushindwa kumruhusu Mwenda kuanza kucheza mpaka pale kila kitu kitakapokuwa kimekamilika au kitakapokuwa sawa kati ya Okrah na Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, mpaka hivi sasa Young Africans inashughulikia tatizo la Augustine Okrah kuhakikisha Young Africans wanaweka mambo poa, kuhakikisha Young Africans wanaweka mambo vizuri kabisa ili waanze kutambulisha vyuma vyao vipya kabisa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Tatizo kubwa zaidi ambalo linamfanya Israel Patrick Mwenda kutokuonekana uwanjani ni dili kubwa la au ni tatizo kubwa la Augustine Okrah dhidi ya uongozi wa Young Africans kutokana na Augustine Okrah kushinda madai yake huko FIFA, lakini pia Young Africans kupigwa stopu kuto kusajili wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa ndani. Hivyo TFF imewaambia au imeuambia uongozi wa Young Africans kwamba ikamilishe madai yote ya Augustine Okrah ili waweze kumpa kibali Israel Patrick Mwenda ili aanze kuitumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans. Lakini nikwambie tu kwamba Young Africans mpaka hivi sasa ipo hatua ya mwisho kabisa kukamilisha dai hilo la Augustine Okrah ili au waweze kuruhusiwa rasmi kutambulisha vyuma vyao vipya kabisa ambavyo tayari wamevisajili na bado mpaka hivi sasa hawajaviweka wazi, lakini pia na kupewa kibali Israel Patrick Mwenda ili aanze rasmi kuvaa uzi wa ili aanze rasmi kukitumikia kikosi hicho au kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.